Kutembelea kila wakati. Wanasema hatutaki tukae tuwe vile vile. Sio unapokea hela ndo kwanza unaenda kutandika bia kule, hakuna. Na walifanya vitu vya maendeleo. Wengine wanasema mimi nanunua kenta ya kufanyia biashara. So sawa. Wengine nanunua kirikuu ya kufanyia biashara. Sawa. Wanapokupa wanasema tunataka tuone. Tunataka tuone. Vinginevyo yani wewe na sisi. Kwa yule mtu tayari akishapata, wengi wamenunua kenta, wengine wakanunua vyombo vya kutangaza matangazo. Mimi bwana nataka kukodisha mziki wa matangazo. Sawa. Kwa hiyo mziki wa shilingi ngapi? Milioni 6, sawa. Alafu milioni 4 nanunua guta. Kipindi kile guta ikuwepo, kirikuzi ikuwepo. Ya kupakilia vile mzigo, sawa, uko sahihi. Na walikuwa wanafanya vile, wanakwenda ushirika. Hebu sema ushirika. Huwezi kwenda kama unaamua kufanya mambo yako mwenyewe tu. Unakuwa kivyako vyako. Ushirika. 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 Kwa hiyo ili ukue, uongezeke, tamani kuwa kujenga ushirika na wenzako. Angalia mwenzako anafanya. Hata kama unataka kufanya biashara, uliza kwa wanaofanya biashara. Wakwambie. Sio unafungua genge, unamtegemea binamu ndo hajakuungisha. Shangazi, shangazi unanunuaga wapi? Hilo sio genge, acha tu. Uliza ufanye biashara. Watakwambia namna ya kufanya biashara, kukua. Kwa hiyo ili tuweze kukua kiroho tunahitaji familia inayojali, yani ushirika. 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 Jambo lingine, ili uweze kukua kiroho unahitaji mazoezi ya mara kwa mara. Unahitaji mazoezi ya mara kwa mara. Ili uweze kukua kiroho unahitaji mazoezi ya mara kwa mara. Lakini mbele yake kiroho hatufanyi mazoezi ya mpira. Sisi sio kwa kina Pacome. Sisi sio akina nani wale Kwasi sijui. Si Kwasi mnawaita nini wale wachezaji wale? Sisi tunahitaji huduma. Mbele unaandika mazoezi ya mara kwa mara, mbele dash huduma. Huduma. Tunahitaji huduma ili uweze kukua. Mazoezi. Tunafanya mazoezi wapi sisi? Ni huduma. Ili uweze kukua lazima uingie kwenye huduma. Lazima uingie kwenye huduma. Kama ni uimbaji, ingia kwenye uimbaji. Kama ni kwenye maombi, ingia kwenye maombi. Kama ni kwenye vikundi bado ingia. Unahitaji mazoezi. Jamani, kila kitu kinahitaji mazoezi. Kila kitu kinahitaji mazoezi. Ili uweze kufanya vizuri, mazoezi. Mimi nakumbuka miaka hiyo baada ya kuokoka, sielewi kitu gani kilikuwa kinafurukuta ndani mwangu. Sielewi hata kwamba nitakuwa mchungaji. Sielewi hata kwamba nitakuwa si kiongozi. Nilikawa na shauku ya kutamani kuhubiri. Sasa nilipokuwa nahubiri, yani sio kwamba hapo nasoma neno, naenda kwenye vichaka. Hakuna anayeniona. Naanza kuhubiri. Afu najikosoa hivi wananiangalia watu. Naanza kuhubiri pale, niko kwenye kichaka peke yangu. Na sijasukumwa na mtu. Hey, Biblia inasema. Biblia inasema. Biblia inasema. Najikuta na ile Biblia inasema. Na naujeka, hapa sijahubiri. Sijahubiri. Narudi. Sasa Biblia inasema nini? Narudi tena kuja. Nikajikuta nafanya mazoezi peke yangu. Najihubiri mwenyewe. Hata tunapotunga jumbe hizi ili ziweze ziwafae watu, lazima kwanza ujihubiri, hata kuhubiri. Na nikwambie, ili ujumbe uweze kwenda vizuri, lazima unapotunga ujumbe hubiri kwanza. Mweke Mungu pale uko mbele, alafu anza kuhubiri. Alafu Ukiona amekubali namna hiyo, sema hii kweli, hii itakwenda, hii itakuwa safi. Ukiona kama vile kuna maswali, unarudi ujumbe unafuta, naanza ujumbe mwingine. Uko peke yako hapo. Ndio maana kuandaa ujumbe ni kazi kweli, sio kidogo, ni kazi nzito. Sema amina wapendwa. Hai, ni kazi nzito. Ndio ukaambiwa hapa mara weka hubiri Jumapili, we utaandaa ujumbe, una cancel huu, hapana. Unaandaa, unafikiria. Unaona huu hauwezi, una cancel. Unaweza kaandaa jumbe hata zikafika 20. Zote unazifuta, unaona hazifai. Kwa nini? Yaani kuna kitu unapeleka unaona kama kina bomba hiki. Hii sio yenyewe hii. Unatafuta nyingine. Inahitajika mazoezi. Hebu sema mazoezi. Hata kuomba. Leo hii watu wengi wanashindwa kuomba, hawajui. Hawafanyi mazoezi. Hata kuomba inataka mazoezi. Anza. Baba, kwa jina la Yesu, Mungu nakushukuru. Hey, unaona wakati mwingine kuna watu wengine baada ya kukemea anaanza kumkemea Yesu. Yesu, kwa jina la Yesu, toka Yesu. Sasa hii Mungu wangu nimekemea Yesu. Japo Yesu hata ukikemea hatoki. Si Yesu ni Yesu. Sasa hata ukisema toka Yesu, hatoki. Mimi nakumbuka sio wakati akaenda wachanga changa, tuna vikundi vile vya maombi, tunapambana na vikundi vya maombi. Yaani wengine Yesu toka, Yesu tunakamata, weka mikono toka shetani, badilika kwa jina la Yesu. Huyu shetani, huyu ameingiliwa, huyu ameingiliwa. Tunakemeana kweli kweli. Unaweza kukemea Yesu. Yaani maombi, mazoezi yanatakiwa. Sawa wapendwa.